Mabingwa soka Afrika Mashariki na Kati, Azam FC, leo hii wameingia kandarasi ya miaka 2 na kocha Etienne Ndayiragije, raia wa Burundi. Kabla ya kujiunga na Azam FC, kocha huyo msimu uliopita aliifundisha KMC huku akiwa amewahi kufanya kazi Mbao FC. Masud Lihenye ana taarifa zaidi.
Mapema hii leo kocha Etienne Ndayiragije amewasili Mzizima jijini Dar es Salaam tayari kwa kukamilisha zoezi la kusaini mkataba na viongozi wa Azam FC. Baada ya kusaini mkataba huo wa miaka 2, mtendaji mkuu wa Azam FC Abdulkarim Amini akapata nafasi ya kueleza kwa nini wameingia mkataba na kocha Ndayiragije.
Kwa kuangalia ile profile yake, yeye amekuwa kocha hapa, ana experience kutoka Tanzania, kashapita kwenye vilabu viwili, lakini pia ana experience ya Afrika, ameshafundisha Burundi, Vital'O, pia ana experience ya mashindano ya kimataifa sababu alishaifikisha Vital'O kwenye group stage mwaka 2016. Kwa hiyo tumeangalia vigezo vingi na pia tumeona kuna kitu ambacho kinaendana kwenye filosofi yake inaendana na timu yetu.
Kwa upande wake kocha Ndayiragije amesema atahakikisha anaendeleza falsafa ya kuendeleza vipaji inayopatikana kwenye akademi ya Azam FC.
Kama sisi tunafahamu, Azam ni academy ina vijana wengi ambao wamepitia Azam na wamefikia mbali na hata sasa wanaendelea, kuna vijana wengi wapo pale. Kwa hiyo ni jukumu tena la kwangu kuwa lazima niweke mkono, nijaribu kupandisha na niwezeshe vijana waliopo ili wafikie hadi kuonekana hadi kufika ku timu kubwa. Kwa hiyo ni kazi ambayo endelevu, na ndio sababu unaona hata mkataba wangu nilichukua wa miaka 2 kwa sababu sio kazi fupi, itakuwa ni kazi inaendelea. Lazima tuendelee kupatia nafasi vijana ambao wapo kwenye Azam na wengine ambao tunahisi kuwa wana vipaji haswa wenye wapo kwenye nchi kwanza.
Kibarua cha kwanza cha kocha Ndayiragije kitakuwa katika michuano ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati maarufu kama Kombe la Kagame itakayofanyika mapema mwezi ujao huko nchini Rwanda. Michuano mingine ambayo Ndayiragije anatakiwa kuonyesha uwezo wake ni ile ya Kombe la Shirikisho la Afrika, Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na kutetea ubingwa wa Kombe la Shirikisho la Azam Sports. Masudi Lihenye, Azam Sports, Dar es Salaam.